الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين. نحمده حمد الشاكرين، ونؤمن به إيمان الموقنين، ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا فوز إلا في طاعته، ولا عز إلا في التذلل لعظمته، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته، ولا هدى إلا في الاستهداء بنوره، ولا حياة إلا في رضاه، ولا نعيم إلا في قربه. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه وحبيبه، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستسن بسنته ودعا بدعوته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا، واجعله لنا دليلا وإماما إلى الخيرات كلها بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين، آمين. معاشر الأحبة، إخوة الإيمان، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tumepata fursa leo wakati huu wa alasiri kukutana kukamilisha sehemu ambayo tumebaki katika yale ambayo tuliyakusudia kuyazungumza, sehemu tuliyobakisha. Tuliahidi kuzungumza sura mbili ambazo ni muawidhatain, na tulikosa nafasi ya kuwa pamoja siku ya Jumapili, ikawa tuna deni ya kumaliza hii sura. Tulikuwa na nia vile vile kwamba pengine tukikosa muda basi tutaweza malizia Jumapili nyingine katika sita ambayo tutakuwa tunafunga, lakini baadaye tukapata ushauri kwamba ni vizuri hata kama tutamalizia leo alasiri ya leo, ilikuwa ujumbe wafikie, lakini aliyebeba ule ujumbe amesahau mwanadamu. Kwa hivyo leo tutakamilisha darasa yetu, tumalize tafsiri ya surati An-Nas. Surati An-Nas tumesema hii ina aya 6 na inazungumzia habari zilizoanza mwanzo. Surati An-Nas inazungumzia shari ambazo huwa zinampata mwanadamu na namna gani ya kukwepa shari hizi. Ulama wanatueleza kulingamana na maelezo ya hii sura na iliyotangulia, wanasema asharru alladhi yusibu al-abda la yakhlu min qismayn, shari inayompata mwanadamu yani hupitia moja katika njia mbili. Yani mwanadamu hawezi kupona kupatikana na shari katika moja ya njia mbili. Imma sharru waqa'a bihi min ghairihi, njia ya kwanza ni shari aliyofanyiwa na mwenzake, anapatikana na shari kutokana na kiumbe mwenziwe, kama tulivyoeleza shari alhasid idha hasad, huyu ni mwanadamu, hasidi shari yake ni mwanadamu. Tumeeleza shari nafathat fil uqad, huyu kadhalika ni mwanadamu ambaye anamfanyia uchawi mwenzake. Tumeeleza shari ma khalaq, Shari ya kila alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe vingi tunavyovijua na tusivyovijua. Kwa hivyo shari ya kwanza ambayo mwanadamu hana njia ya kukwepa, asharru alwaqi'u bihi min ghairihi, ni shari itakayompata kutokana na mwanadamu mwenzake au kiumbe mwenzake. Shari ya pili, dhunubun waqa'at minhu yuaqabu alaiha, ni madhambi aliyoyafanya mwanadamu mwenyewe. Shari ya pili ni dhambi, dhambi ambalo wewe umelifanya mwenyewe na lile dhambi lina adhabu yake. Kwa hivyo hii ni shari ya pili, na mwanadamu hawezi kupona shari ya kwanza na ya pili. Huwezi kusalimika na shari ya viumbe alivyoviumba Allah, na huwezi salimika na shari ya dhambi. Kwa hivyo madhambi ni shari ambayo mwanadamu mwenyewe ni kama kujitakia huyafanya yale madhambi yeye. Wa hadha a'zamu sharrain wa adwamuhuma wa ashaddu ittisalan bihima wa ashadduhuma ittisalan bihi. Na madhambi katika hizi shari mbili, dhambi ndio shari mbaya zaidi na ndio shari kubwa kweli, na ndio shari maafa yake ni ya kudumu. Maafa ya madhambi na hatari ya madhambi ni ya kuendelea, alafu yani haimaliziki haraka hivyo, humgandama mwanadamu. Maafa yani shari ya dhambi huwa maafa haya duniani, maafa akhira. Shari zingine huishia pale pale, pengine ikachukua muda mfupi sana, lakini baadaye huondoka. Hata iwe ndefu, iwe muda mrefu, mwanadamu hufa kama imekwisha. Lakini dhambi maafa yake huendelea duniani na bado yataendelea zaidi akhira. Kwa hivyo katika hizi shari mbili, dhunub, madhambi, a'zamu sharrain wa adwamuhuma wa ashadduhuma ittisalan bihi, ni shari kubwa kwa kweli. Na tutaona ukweli wanadamu walielewa, wale wenye akili, kwamba madhambi ni shari kubwa kwa kweli, na yatosha kwamba ni shari ikiwa dhambi ndilo linalosababisha kuvurugika uhusiano wako na Allah subhanahu wa ta'ala. Kafa bihadha sharran, hili peke yake inatosha kuwa ni shari ikiwa dhambi litasababisha kukosa radhi ya Mola wako, dhambi litasababisha wewe kukatika mawasiliano baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna shari zaidi ya hiyo? Shari kubwa sana. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wacha Mungu waliobahatika kuelewa ukubwa wa hii shari, walikosa raha katika maisha yao na hawaoni kitu kinachowaogopesha, kinachowanyima usingizi, kuwanyima raha kwa kweli kama dhambi. Iwe ni dhambi amelifanya, hata ambalo hajalifanya, lakini anajua lazima atasalimika na dhambi. Wacha Mungu, haya mambo yamewapa kero. Ndio utaona awakhir Ali Imran, aya za mwisho mwisho za surati Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza maombi wanayoyaomba wacha Mungu. Katika maombi yao wanasema, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Hii ni dua inaombwa na wacha Mungu, wanamwambia Mola wao, ewe Mola wetu, innana sami'na munadiyan yunadi lil-iman, sisi tulimsikia mwenye kulingania akiwaita waja wa Allah wamwamini Mola wao, faamanna, tukaitikia mwito wa Mola wetu. Kwa hivyo anasema rabbana faghfir lana dhunubana, Mola wetu tusamehe madhambi yetu, wakaffir anna sayiatina, Angalia hapa katika mambo ambayo wanaona ni shari na hawana raha katika maisha yao ni kuhusu madhambi walioyafanya. Rabbana faghfir lana dhunubana. Hata malaika walielewa kwamba hakuna shari iliyo mbaya hatari yenye kuwamaliza waja wa Allah kama madhambi. Malaika wakachukua jukumu kwa wanadamu hawa, hawana nasaba nao, hawana mafungamano nao, ila ni sababu ya tauhid. Kwa sababu wao wanasema la ilaha illa Allah, wamekuwa na mafungamano na wao. Malaika kwa wanawaombea msamaha kwa Allah. Alladhina yahmiluna al-arsha waman hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna lilladhina amanu wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Malaika wanabeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanamsabihi Mwenyezi Mungu, wanabeba arshi, waman hawla, na wale walizunguka arshi. Hawa waliobeba arshi wamezungukwa na malaika wengine ambao wanawalinda hawa, wanaleta tasbihi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na katika tasbihi zao huwakumbuka wanadamu duniani, huwasikitikia maafa makubwa ambayo yanawakabili, shari ambayo iko mbele yao. Shari gani? Madhambi wanayofanya. Wayastaghfiruna lilladhina amanu, wanaombea msamaha waja wa Allah walioamini. Kisha wanamwambia Mola wao, waqihim sayyi'at waman taqi sayyi'at yawmaidhin faqad rahimta. Wanaambia Mola wetu, tunakuomba wakinge na madhambi hawa waja wako. Yule utakayemkinga na dhambi, basi huyo umemrehemu. Maadamu umemwepusha na madhambi, umemfanyia jambo zuri limetosha. Hakuna la maana kwa mwanadamu kama yeye kwamba Mwenyezi Mungu amemkinga na dhambi. Unapokingwa na dhambi, umekingwa na shari iliyo kubwa kweli kweli. Kwa hivyo shari iliyo kubwa ni dhambi. Hata tutaona isti'adhatu nabii sallallahu alaihi wasallam, tutaona mambo gani mtume alikuwa anajikinga, anajilinda na shari ya mambo hayo. Kana sallallahu alaihi wasallam yata'awadhu fi salatihi min arba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijilinda na Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya sala na mambo manne. Hamalizi sala yake ila ajikinge na haya mambo manne. Wayamuruna bil isti'adhati minhunna, alafu anatuamrisha na sisi tujilinde na haya mambo, tujikinge na mambo manne. Jambo la kwanza, adhabu al-qabr, adhabu ya kaburi. Jambo la pili, adhabu nar, adhabu ya moto. Jambo la tatu, fitnat al-mahya, fitna katika uhai wa mwanadamu, mitihani yenye yani kumnyima, yani kumgeuza msimamo mwanadamu. Wa fitnatul mamat, na mtihani wakati wa roho inapotoka. Haya ni mambo manne. Kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam yasta'idhu minhunna fi salatihi. Mambo manne haya mtume hasahau, ataomba dua zake zote, aombe kheri zote, aombe mambo anayotaka kwa Allah, kisha baadaye kumuomba Mwenyezi Mungu amlinde na mambo haya: adhabu ya kaburi, adhabu ya moto na mitihani katika uhai na wakati wa kufa. Adhabu ya kaburi na adhabu ya moto, jambo gani linalosababisha? Alladhi yufdi ilayhima adh-dhunub, linalosababisha adhabu ya kaburi ni madhambi, inayosababisha adhabu ya moto ni madhambi. Kwa hivyo ni shari kubwa kwa kweli. Alafu ikhwata alkiram, ma zalat ni'matun an ahadin qattu illa bishukmi ma'siyatihi, hakuna neema iliyomponyoka mwanadamu, hakuna raha zilizomuondokea yoyote. Mambo mazuri alikuwa nayo yakabadilika, ila ni kwa sababu ya nuksi za madhambi. Mwanadamu mabadiliko yanayomkabili anayokutana nayo katika maisha yake, alikuwa na raha, raha ile ikaondoka. Alikuwa na furaha, furaha ile imeondoka. Alikuwa na kadha wa kadha, vyote vimemwondokea. Ni sababu Ya nuksi ya madhambi. Ushahidi wa Qur'an, Allah anazungumza katika surati An-Nahl, daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasa al-khawfi wal-ju' bima kanu yasna'un. Allah subhanahu wa ta'ala anasema daraba Allahu mathalan, amepiga mfano ulio mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala, qaryatan kanat aminatan, mfano wa watu walikuwa wanaishi katika mji wao amani, wana raha, utulivu. Yatiha rizquha ragadan min kulli makani, riziki yao wanaipata kila sehemu, yani hawana tabu ya maisha kabisa, vyakula vingi, maisha ya raha kwelikweli, maisha ya neema. Fakafarat bian'ami llah, mara wakakufuru neema za Allah. Kafarat bian'ami llah, walikufuru neema za Allah, hawakushukuru neema zile. Kilichotokea ni nini? Faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal-khawf, Mwenyezi Mungu akawaletea kichapo, akawaletea njaa, akawanyang'anya amani, ikawa hofu. Kwa nini? Bima kanu yasnaun, sababu ni madhambi walikuwa wanayafanya. Mfano kama huu uko katika surati Saba, laqad kana li sabain fi maskanihim aya jannatan an yamin wa shimal kulu min rizqi rabbikum baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Watu wa Saba walikuwa na neema, maisha ya raha, mashamba yamezungukwa na mito na maji kila upande. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, kuleni riziki ya Mola wenu na mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu wa Saba wakakufuru ile neema. Mwenyezi Mungu anasema nini kilichotokea baada ya wao kukufuru? Fa arsalna alaihim sayla al-arib wabadalnahum bijannatayn jannatay dhawatay ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mashamba yalikuwa na vyakula vingi, maisha ya raha walikuwa nayo. Mwenyezi Mungu alileta mafuriko, mafuriko yale yakavuruga, kaharibu mashamba yao, kukabaki mivije, miti ambayo haina maana yote, hata vivuli haina wala haina matunda. Na kwa huruma za Allah, kwa kuwa yeye ni Rahman, akawabakishia shay'in min sidri qalil, akawabakishia kunazi kidogo, kunazi. Mwenyezi Mungu aliondoa raha zote. Sababu ni nini? Mwenyezi Mungu anasema wa hal nujazi illa al-kafur, hatuchukui kisasi kwa hasira kama hivyo ila aliyekufuru neema zetu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hakuna shari iliyo kubwa kama madhambi, tukimaanisha ashirku walkufru walmaasi wa anwa'u dhulm, shirki na kufri na maasia mbalimbali na kudhulumu. Haya ni mambo yanayosababisha maafa mengi sana, na hakuna umma ulioangamizwa ila sababu ni moja katika haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakullan akhadhna bidhanbi, fakullan, kila umma na kila mmoja tulimwangamiza, tulimwadhibu bidhanbihi, kwa kosa lake alilofanya. Kwa hivyo hii ni shari kubwa. Na surati An-Nas imekuja isti'adha mara tatu, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Tofauti na surati Al-Falaq imekuja isti'adha ambayo ni moja, qul a'udhu bi rabbil falaq, kwa sababu hapa ndani kuna shari nyingi na maafa makubwa na balaa kweli kweli, imebidi isti'adha ziwe nyingi. Na ndio kawaida mtu akiwa ana tatizo tudogo, daktari anaweza kumpa dawa moja tu au sindano kwamba nenda sawa. Lakini anapokuwa na maradhi mengi, ugonjwa mkubwa, inabidi awe na tarehe za kuzuru hospitali, awe na tarehe za kuonana na daktari kila mara.
Na anapewa dawa chungu zima, kwa sababu maradhi yake ni makubwa na magonjwa aliyonayo ndani ya mwili ni mengi. Kwa hiyo inabidi atumie dawa nyingi. Mathalan, mtu ambaye anaugua, ana sukari, ana presha, ana ugonjwa mwingine, ana kadha wa kadha, hawezi tumia dawa moja, si ndivyo? Kila ugonjwa na dawa yake. Utamwona anapokaa anatumia dawa, anakunywa dawa nyingi, dawa hii ya ugonjwa fulani, dawa hii ya ugonjwa huu. Kadhalika Surat An-Nas imekuja na aya 6 na isti'adhati 3, kwa sababu shari iliyoko hapa ni kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul a'udhu bi rabbin nas, sema. Kwa nini Allah ametanguliza neno qul, yani zungumza, sema? Allah subhanahu wa ta'ala amrihi ni tawjih rabbani, maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu anataka akusikie wewe, useme, uzungumze na yeye nini ambacho ni kizito kwako, jambo gani limekulemea, umwambie Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mwenyezi anasema qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Maana kila wakati umuombe Mwenyezi Mungu, ueleze haja ulionayo, ueleze shida zako. Mwenyezi Mungu anajua, lakini huona raha wewe unapomwelekea na ukamzungumzia. Ni kama mfano Sayyidina Yaqub alayhi salatu wassalam alipokuwa akimzungumzia Allah na kulalamika kwa Mwenyezi Mungu, alisema innama ashku bathi wa huzni ila Allah, mimi napeleka masikitiko yangu, mashtaka yangu kwa Allah. Kwa hivyo na wewe sema shida ulionayo, Mwenyezi Mungu anakusikia. Qul a'udhu bi rabbin nas, najilinda kwa bwana wa watu au mlezi wa watu, maliki nas, mfalme wa watu, ilahi nas, mola wa watu. Hapa kumekuja majina matatu. Ulama wanasema satarawna alajaba fi tartibi hadhihi alasma, mtaona maajabu makubwa mpangilio wa haya majina. Ajabu ya kwanza, hadhihi alasma thalathatu hiya allati tasaddarat awwala suratin min suwar alquran. Haya majina matatu ndiyo majina yaliyokuja mwanzo, sura ya kwanza miongoni mwa sura za Qur'an. Qur'an imeanza na sura al-Fatiha. Unapofungua msahafu unakutana mwanzo na sura al-Fatiha, awwalu suwar al-Qur'an. Hii ndio sura ya kwanza katika sura 114. Majina haya ndiyo yaliyoko mwanzo pale, na majina haya matatu ndiyo yalifunga sura ya mwisho ya Qur'an. Haya ni maajabu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Alhamdulillah, hapa imetajwa sifa ya ilah al-uluhiyya, ilahi nnas. Alhamdulillah katika sura al-Fatiha, katika sura an-Nas, ilahi nnas. Rabbil alamin katika sura al-Fatiha, rabbin nas. Maliki yawmiddin katika sura al-Fatiha, maliki nnas. Haya ni maajabu kwa kweli kwamba haya majina matatu yatakuwa mwanzo wa sura ya kwanza ya Qur'an na yamekuja yakafunga sura ya mwisho katika sura za Qur'an. Nini mafhumu yake? Madha nafhamu min hadha tartib? Tunaweza kuelewa kitu gani katika mpangilio wa haya majina? Hapa ni kwamba al-insanu idha waqa'a fi hajatin yasta'inu awwalan bi khubratihi wa ilmihi. Mwanadamu akipata tatizo, njia ya kwanza anayojisaidia khubratuhu wa ilmuhu, anatumia maarifa yake na ilmu aliyonayo. Ukitokea tatizo, mwanadamu anatumia akili, wanasema akili ya kuzaliwa, anatumia na maarifa na elimu aliyoipata, pengine amesoma. Ikiwa pengine ameona bado, yastainu biman lahu khubratan wa tajribatan, Anatafuta msaada kwa mwingine aliye na maarifa zaidi. Pengine yuko aliyeishi umri kuliko yeye, ameona mengi, ana tajriba, amepitia majaribio mengi katika maisha yake. Kwa hivyo yeye amepanuka akili zaidi, anataka usaidizi kwake, liyurshidahu bima yafal, ampe mwongozo na ushauri afanye nini. Hii ni njia ya kwanza. Fa idha lam yanjah istaana ila sulta, ikiwa maarifa yake, akili yake na ameazima na maarifa mengine haikusaidia, anachofanya anafanya nini? Anakwenda njia ya pili. Njia ya kwanza alitumia akili yake, maarifa alionayo, na kwa mwingine ambaye pengine amemzidi maarifa, tajriba. Hadha huwa rabb. Hapa imekuwa nafasi ya Rabb. Hii ni Rabb. Ar-Rabb bimaana al-murshidu, al-muallimu wal-muwajjih. Ar-Rabb ni mwalimu wa kukufunza, ni mlezi anayekulea, yule anayekuelekeza. Maana Rabb. Kwa hivyo qul a'udhu bi rabbin nas, ndio ikaja sifa hii ya kwanza. Sasa ikiwa hakufaulu njia hii ya kwanza, anaelekea wapi kulingana na shida yake alionayo na tatizo alionalo? Ila sulta, anakwenda kwa mtawala, nguvu ambayo anategemea pale atasaidika. As-sulta maana yake nini? Al-malik. Sulta ni mfalme, malik an-nas. Kwa hiyo anakuja kwa mfalme, anajua anapanda ngazi ya pili, akijua hapa kuna nguvu za kutosha. Dola ina jeshi, ina watu wenye nguvu mbalimbali na maarifa mengi na nguvu za kutosha. Kwa hivyo wakiingilia inatatuliwa lile tatizo. Fa idha lam tujid as-sultatu naf'a, ikiwa serikali, mfalme na yeye hakusaidia, hana nguvu za kutatua, istaadha, iltajaa ila Allah ta'ala. Hapa mwanadamu anamwelekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Alquwwatu alqahira. Anapomwelekea Mwenyezi Mungu amekwenda kwa nguvu ambazo ni nguvu hazishindi. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi. Anapomwelekea Allah subhanahu wa ta'ala ameelekea mahala nguvu ambazo hazishindi, la yujizuhu shay, Mwenyezi Mungu hakuna linalomshinda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza na sifa akasema, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas. Fakaanna tartib al-ayat fi as-sura kahajati al-insani litaamuli fi al-hayat. Mpangilio wa hizi aya zimekwenda sambamba na mpangilio wa maisha mwanadamu, mahitaji yanakwenda kwa mwanadamu. Albidayatu hiya al-ajinna, wanadamu mwanzo wao ni mimba. Mwanadamu anaanzia wapi? Tumboni, janin. Yakhruju lilhayat, baadaye anazaliwa anakuja ulimwenguni. Liwajihu almurabbi alladhi yuqaddimu lahu ma yahtajunahu, anapokuja katika ulimwengu anakutana na mlezi, baba, mama, ambao hawa watu wawili wanasimama kumlea na kukamilisha mahitaji yake na kumfunza na kumwelekeza. Kisha baadaye anahitaji huyu mwanadamu ila almujtama wama yunadhimu alaqatihi, anahitaji jamii ambayo ile jamii itaweka nidhamu, mpangilio wa maisha, watu wanaishi vipi. Na ndio hapo hupatikana wale watawala, hupatikana mzee wa nyumba kumi, mzee wa mtaa, hupatikana chifu, hupatikana BO, hupatikana DC, hupatikana basi napanda mpaka mfalme. Ni jamii mujtama. Alafu baada ya hapo, faidha kaburu, wakiwa ni watu wakubwa na nguvu zao na mambo yao na maisha yao, wanamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye amewapa mwongozo wataabudu nini. Kwa hivyo mtoto akizaliwa anakuwa mikononi mwa baba na mama.
Hawa ndio wanamlinda, wanamsimamia haja zake. Mtoto huyu anapokuwa barobaro anakuwa pamoja na jamii, hamuhitaji baba. Katika matatizo yatakayotokea anakwenda kwa nguvu ambayo ni zaidi ya baba na mama, ambayo ni utawala, serikali iliyotawala. Anakwenda shtaki kwa serikali ikiwa umemdhulumu. Ikiwa hakupata usaidizi, anakwenda sehemu ya tatu, anamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, sema bana, nimekuachia Mungu. Umekwenda kule ukamzidi maarifa, ukamzidi uwezo pale, ameona la, hata hapa nimedhulumiwa, anafungua faili kwa nani? Mahkamatul Ulya. Anafungua faili, hata sio Supreme Court, la, Mahkamatul Ulya, koti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakimu ni Allah peke yake, na imeandikwa pale, fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dhulma alyawm. Ile koti ya Allah subhanahu wa ta'ala imeandikwa, wewe kabla hujaingia unasoma la dhulma alyawm, alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Hapa leo hakuna kudhulumiwa, kila mmoja atalipwa alilochuma, atalipwa alilofanya huyu. Hiyo ni koti ya Allah. Siku gani? Maliki yaumiddin, siku ya hisabu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mpangilio huu, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas, na utaona mpangilio sambamba kabisa. Tuchukulie mfano, watu wamefurushwa ardhi walikuwa wanaishi, wamefukuzwa nchi walikuwa wanaishi, wamekwenda sehemu nyingine, wameanza tena maisha pale. Wanapobuni maisha yao, ni lazima kuweko na utawala. Kila familia na kila ukoo watakuwa na mzee ambaye anahukumu maonevu ya wengine wanaofanyia wenzao. Kunakuwa na mzee, kama ni familia lazima yuko mzee pale, kama ni ukoo lazima kuna wazee wanaokaa chini kuhukumu kesi za wale ukoo wao. Na baada ya hapo lazima kuwe na mtawala katika ule mji au kile kijiji, lazima aweko mtawala ambao ni nguvu ya pili kubwa, kwamba mtu ikiwa hata wasikiza hawa basi lazima apelekwe mbele, ashtakiwe pale. Kwa hiyo lazima kuwe na mtawala. Alafu baada ya kupatikana mtawala, watahitaji nyumba ya ibada, watamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kama si Waislamu watakuwa na kanisa, kama ni Waislamu watakuwa na msikiti. Rabbi nnas, maliki nnas, ilahi nnas. Allah subhanahu wa ta'ala anasema min sharri alwaswas alkhannas. Shari kubwa iliyoko katika hii sura ni shari moja, na ndio kubwa kweli kweli, imebeba shururi zote, maafa ya dunia na akhira yako katika shari moja. Min sharri, najikinga kwa Mola aliye na sifa hizi tatu, na shari ya alwaswas. Alwaswas, hili neno limekuja wazni wa fa'lan, fa'lan, waswas, mfano tharthar. Waswasi, ulama wa lugha wanasema ni sigha ya mubalagha, yani ni jambo linalofanyika kwa wingi sana, mubalagha. Maana alwaswas, kuna tofauti muwaswisu na waswas. Muwaswis ni mtu anatia waswasi, yani wakati mwingine kutia waswasi, lakini si kila mara hutokea. Alwaswas la yanfaku anil waswasa, haachi tabia yake, yeye kazi yake ni kutia waswasi. Ni kama mfano wa Arabu, mtu ambaye huzungumza sana, hapumziki, akikaa yeye mtu kusema tu, wanamuita tharthar, tharthar, waswas, tharthar, mubalagha, kusema kweli kweli, yani huyu hapumziki. Akikaa na watu yeye atazungumza, watu wengine wamenyamaza, mwenye kusema ni yeye. Sasa alwaswas, mwenye kutia waswasi. Waswasa, ulama wanasema maana yake nini? Alwaswasa sautun khafi, ni sauti ambayo sautun daimun khafi, sauti ambayo yazungumza kila mara, lakini sauti yenyewe haisikiki. Sautun khafi, Anayezungumza na wewe, wewe humsikii, lakini waelewa yakwambia nini. Na hii ni shari kubwa sana. Na alwaswas, ad-darajatu al-ula shaytan, waswas wa kwanza kabisa ni shaytan. Daraja thania waswas an-nafsu, nafsi ya wanadamu ni waswas. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min habli al-warid. Ash-shaytanu yuwaswisu bishubuhat wan-nafsu tuwaswisu bishahawat. Shaitani kazi yake anakutia wasiwasi kukupeleka kwenye mambo ambayo utaona mazuri kumbe mabaya. Wewe wafanya jambo waona hili lafaa kumbe halifai, wafanya jambo waona ni zuri kumbe hatari. Kazi ya shaitani. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaitani anakupambia jambo ambalo ni baya, analipamba laonekana zuri, wewe waona ni zuri. Kazi yake shaitani. Na nafsi tuwaswisu bishahawat, nafsi inakutia wasiwasi, matamanio, nafsi inakutuma ufanye maovu. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu. Kwa hivyo min sharri alwaswas alkhannas. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala huyu waswasi akampa sifa, sema alkhannas. Maana khannasi mwenye kujificha au mwenye kurudi nyuma. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza jambo moja muhimu, indama yakunu lilmar'i aduwwun, mwanadamu anapokuwa na adui, anapojua ana adui, kuna adui, yahrisu ala an ya'rifa miqdara adaihi. Jambo ambalo hulifanya mwanadamu hutumia maarifa yake yote ajue miqdara adai, kiwango cha ule uadui wake, kumjua yule adui ni adui mbaya kiasi gani, kiwango cha ule uadui alionao, wa mada quwwatihi. Alafu jambo la pili hufanya maarifa, kujua nguvu alizonazo, ana nguvu gani, ana silaha gani, anatumia maarifa gani, anasaidiwa na nani, na maficho yake ni wapi. Kisha baadaye al-asalib allati tumakkinuhu min at-taghallub alayhi au an-najati minhu. Jambo la tatu ni kutumia mbinu sasa, namna gani anaweza kushinda yule adui na anaweza kuokoka na yeye, anaweza salimika na vita na yule adui, anashinda vile vita ama anakwepa balaa zake na shari zake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatuzungumzia adui ambaye ni muovu kweli kweli, adui mbaya ajabu, adui aliye na nguvu kubwa kweli kweli. Tulieleza nafikiri nguvu za sheitani katika kisa cha Adam. Mwenyezi Mungu alipompa nguvu azitumie zile nguvu namna ya kupambana na mwanadamu, na mwanadamu hana uwezo na huyo adui, hana uwezo. Kwanza mwanadamu hamuoni huyo adui, na ni wachache wanaojua mbinu zake na silaha alizonazo na maarifa anayotumia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma yake akhbarana an aduwina, Mwenyezi Mungu akaona atusaidie kwa kutuhurumia, kwa kutupenda, atupe madokezo fulani ya kumjua adui yetu. Tunaweza jikinga naye vipi? Tunaweza mkwepa vipi? Tunaweza zikimbia shari zake namna gani? Tunaweza mvunja zile nguvu zake kwa njia gani? Mwenyezi Mungu akatueleza njia moja, an yukhannisa ibnu adam waswasatahu, mwanadamu atumie mbinu, an yukhannisa, kusimamisha ule wasiwasi wake. Yani wewe mzuie asikuletee wasiwasi, asikutie wasiwasi. Hiyo ndio mbinu unaweza. La yumkinuna qatlahu wala fi'li ayi shay'in akhar, hatuna uwezo wa kumuua. Lau ni adui mwingine tunawezana naye tungemaliza tukamuulia mbali, hatuwezi kumuua, hatumuoni kama hatuwezi kufanya jambo lingine ila tuna uwezo wa kusimamisha shari yake, ile ule waswasa, kuzuia asikuletee wasiwasi.
Kwa njia gani? Jaa fi alhadith qawluhu sallallahu alayhi wasallam, ash-shaytanu jathimun ala qalbi ibn adam, in dhakara Allah khanas wa in nasiya waswas. Mtume anasema ash-shaytan, huyu shaytan, jathimun ala qalbi ibn adam, ameukalia moyo wa mwanadamu. Jathim, ameukamata ule moyo wake, ameukalia ule moyo wa mwanadamu. Basi anaweka wasiwasi wake, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, anakuamrisha, anakwambia maneno yake anayoyataka, anakuelekeza pale anapotaka uende, anakutuma fanya kadha wa kadha. Lakini mwanadamu huyu in dhakara Allah, akimtaja Mwenyezi Mungu khalas, shetani anarudi nyuma na kwenda kujificha. Khalas, anajificha, anarudi nyuma. Wa in nasi, akisahau kumtaja Mwenyezi Mungu, waswasa, anaendelea na kazi yake, apumzike. Kwa hivyo silaha ya mwanadamu na huyu adui ni yeye adumu na dhikrillah saa zote, uwe na mudawa na dhikrillah. Kila unapomtaja Mwenyezi Mungu shetani anakwenda mbali, kila unapomtaja Mwenyezi Mungu shetani anakuepuka mbali. Ukiacha dhikrillah, khalas, shetani anakuja anakukamata, anakukalia moyo wako, anakupoteza, anakushawishi. Hiyo ndio mbinu peke yake na ndio silaha mwanadamu anamweza nayo shetani, hakuna mbinu nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasisitiza sana waja wake kila mara anawaambia, wa imma yanzaghannaka nazghun min ash-shaytan fasta'idh billah innahu huwas samiul alim. Ukiona kuna ishara ya wasiwasi fulani kwa shetani, ista'idh billah, rudi kwa Allah, kimbilia kwa Mwenyezi Mungu, mwambie a'udhu billahi minash shaitan, qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswas alkhannas. Kazi ya huyo waswasi ninasema yuwaswisu fi sudur, kutia wasiwasi katika nyoyo za watu, suduri nas. Kwa nini Qur'ani haikusema yuwaswisu fi qulubi nas? Imetumia neno sudur. Mal farqu baina alqalbi was-sadr? Kuna tofauti yoyote baina sadri na qalb? Tunapofasiri Kiswahili sadr tutasema ni moyo, qalb ni moyo, lakini katika lugha undani wake kuna tofauti. As-sadru madkhalun ila alqalb, sadri ni sehemu pana ambayo katikati ndio hupatikana ule moyo. Sadr, yani sadri ni kama mfuko ambao ndani yake umebeba ule moyo, ndio chombo ambayo unapatikana moyo ndani. Kwa hivyo ile sehemu imezunguka ule moyo, nje ya ule moyo ni sadr. Wa minhu tadkhulu alwaridat ila alqalb, na mambo yote mwanadamu anayotaka kuyafanya huwazia kuwaza. Mwanadamu huwaza kwamba afanye jambo fulani kabla ya kuweka azma, kuweka nia. Nia hutoka kwenye moyo. Sasa kabla hajafikia hapo, mwanadamu huwa anawaza, yani yakhtur bibalihi, anawaza, yanakuja mawazo, ningefanya nini fulani, anawaza. Haya mawazo yanakuwekwa kwenye sadri. Alafu sasa akishafikiria, akikaa siku mbili tatu, mwezi, anaamua bana, wacha nifanye, mimi nafikiria nifanye kadha, wacha sasa. Anaamua afanye. Wakati ameweka maazimio ya kufanya, lile wazo hutoka likaingia kwenye moyo. Sasa hapa ameamua, ni nia imeingia kwenye moyo. Kwa hivyo as-sadru madkhalu alqalb, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallahu alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu anajua yale mawazo ambayo yako kwenye sadr, sudur, hayajakuja kwenye qalbi. Yale unayoyawaza wewe hujayawekea maazimio, wawaza mwaka wa kesho inshallah mwakani nitafanya kadha kadha kadha. Mwenyezi Mungu anajua bidhat, alimu bidhati sudur, kabla haijakuwa ni nia na azaim.
Kwa hivyo shaitan kazi yake yamlau sudura bilwasawis, anamjaza ile sadri, anajaza mambo yake, anaweka ruwaza zake pale. Shaitani anampangia mwanadamu, wewe atakana uwe hivi, atakana uwe hivi, anamwekea, anajaza ile sadri yake ili la yatruku mamarran nadhifan min nafahati al-iman ila al-qalb. Anajaribu ule moyo kuuchafua wote, ile sadri yake aichafue, aijaze mambo mengi machafu, ili ule moyo uwe giza. Huyu mwanadamu asiwaze jambo zuri, asifikirie hata masala ya imani, moyo wake unabaki na giza na mawazo ya shetani. Shetani anatawala ule moyo. Basi Mwenyezi anasema istahwadha alayhim ash-shaytanu fa ansahum dhikra Allah. Shetani anatawala yule mtu, mawazo yake, kila analofikiria ni shetani, kila analofikiria ni maasi, analofikiria kando na jambo la Mwenyezi Mungu. Shetani anatawala ule moyo, na hiyo ni shari kubwa. Mtu anapokushawishi wewe ukosane na mzazi wako, uwe huna mahusiano na mzazi wako, usiende kwake wala hata kushirikiana naye, rafiki gani huyo? Sasa shetani kazi yake kubwa ni kukukosesha wewe mawazo ya kumwaza Allah. Usifikirie kuhusu Mwenyezi Mungu, usipange lolote la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo uadui wako, na huyu ni adui mbaya sana. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas. Allah anasema na huyu adui al-khannas qisman. Huyu khannas, huyu adui huyu yuko mara mbili, qad yakunu min an-nas wa qad yakunu min al-jinna. Awezekana akawa huyu ni mwanadamu na anawezekana akawa jini, akawa shetani. Lakini swali, limadha qudima aljinnatu ala an-nas? Kwa nini wametangulizwa majini kutajwa baadaye mwanadamu? Min aljinnati wan-nas. Ulama wanasema lianna ash-shayatina hum al-aslu wan-nasu tab'u, kwa sababu mawazo yote machafu asili yanatokana na shetani. Maana ya kuitwa shetani ni mtu mwenye vitendo vibaya. Shetani ni mtu ambaye amekaa mbali na Mwenyezi Mungu, yaani yeye hataki ya Mwenyezi Mungu, yeye siku zote anapanga kinyume na Mwenyezi Mungu, mambo yake ni upinzani na Allah. Kwa hivyo adui wa kwanza katika viumbe wa Allah aliyejitolea kwa kusema mwenyewe kwamba yeye ni adui wa Mwenyezi Mungu ni shetani. Kwa hiyo asili ya maovu ni shetani, mwanadamu alafu fuata wanasu taba. Kwa hivyo inawezekana hata huyu mwanadamu anajifunza kutoka kwa shetani. Kwa hiyo mwanafunzi hana fadhila kwa mwalimu wake, si ndivyo? Kusema kile alichokijua ni cha yule mwalimu. Kwa hivyo hawezi jinadi kwamba kuna chake pale. Kwa hivyo min aljinna, ushetani mwanadamu mara nyingi amejifunza kwa Iblis, min aljinnati wan nas. Mwanadamu anaweza kuwa khannas, anaweza kuwa waswasi. Wewe unataka kwenda kusali, akakuletea mambo yake, anamtumikia shetani, anamsaidia, akakupa fikra zingine. Ukitamani wewe mara saa 9 adhuhuri imesaliwa mpaka muda wake umetoka, mpata hasara sura yako. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha hizi sura mbili, shari ambayo mwanadamu anaathirika mwili wake na anaathirika ndani ya nafsi, moyo wake. Na kuathirika moyo ni hatari zaidi, kwa sababu moyo ndio umembeba Mwenyezi Mungu, moyo ndio unamjua Allah. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwanadamu anaweza akaathirika na maradhi na nini akafa, kaondoka ulimwengu. Huyu ameondoka tu yeye kiwiliwili chake, lakini akiwa mwema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye amekwenda pazuri. Mwanadamu anaweza kuwa hai kwa moyo wake umekufa, yuko hai lakini moyo wake umekufa, huyu ni maiti, tofauti na yule aliyezikwa kaburini. Allah anasema wale ambao makafiri, amwatu ghayru ahya wala yash'uruna ayyana yub'athun. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.